Kenya.
Na baadhi ya wakulima wa miwa na wafanyabiashara katika eneo bunge la Muhoroni wamelalamikia kufungwa kwa viwanda vya sukari katika eneo bunge hilo. Wakulima hao wamelalama kuwa hawajalipwa kwa zaidi ya miezi 36 na sasa watalazimika kusubiri miezi mingine minne bila ajira kufuatia hatua ya serikali kupitia Wizara ya Kilimo kuagiza kufungwa viwanda vya sukari ili kutoa nafasi ya miwa kukomaa. Wakiongozwa na Atiang Atiang, wamekosoa serikali kwa kufeli kutekeleza kikamilifu sera zinazoongoza sekta ya sukari. Sasa wanataka hatua za haraka kuchukuliwa na kufunguliwa mara moja kwa zaidi ya viwanda 6 vya sukari vilivyofungwa ili kufufua uchumi wa eneo hilo.
We have 7 sugar factories, which 6 which have closed. One has not closed. The 6 which have closed have affected the livelihood directly of over 3,000 workers. Our concern and the challenges we have in the sugar industry is lack of government implementation in all this process. And for us this time round, our call is not to anybody, but to His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto. We have been taken round, round the circles in terms of task force, in terms of policy papers, in terms of bill, which when before it becomes the law, what happens? The cartels, the sugar barons, make sure that we don't get there. Like the current cane shortage is not a farmer problem, and it cannot be solved by closing the sugar factories for 4 months. The solution for lack of cane is the government to make an urgent supplementary budget for cane development.
And farmers and workers have nothing to eat. Surely, the government, we are asking you, we are pleading that you reopen the factories, mainly Chemelil and Muhoroni.
We workers, we don't care if you can pay us. Pay us the 4 months which we are closing and factor in the 36 months you have not paid us.
And if they were to issue any orders to close any milling company, then let this apply even to the private sugar companies around the region.
Kwingineko, bandari ya Mombasa imesajili ongezeko